Naam.
Kindamba, ukiachana na mengine yote ambayo tunaenda kuyazungumza kuhusiana na Namungo, kwa sababu ndio afisa habari na mawasiliano na Namungo, kuna mjadala ambao tunao hapa na tukasema lazima tutashare na wewe kidogo.
Naam.
Hizi takwimu jana zilivyotoka, wewe ulikuwa na maswali na pengine ulianza kuingia na wewe kwenye data zako kufuatilia hawa jamaa wanasema nini hawa, na unaridhishwa na hiki ambacho wanakifanya kwa sasa, maana kila mmoja ana maoni yake tofauti tofauti kwa hiki ambacho kinatokea kwenye ligi yetu kwa sasa.
Unajua, kwa kuanzia kwanza lazima watu waelewe takwimu za namna hii zinavyotoka, vigezo vinakuwa nini,
Ndio.
Yeah.
nini kinazingatiwa.
Ndio.
Na mara zote ukiona kuna vitu design ya utafiti na vitu vya namna hiyo, wanasema anayemlipa mpiga zumari ndiye anayechagua wimbo. Kwa hiyo anayemlipa mpiga zumari ndiye anayechagua wimbo.
Anaye? Wimbo.
Wimbo ya.
Kwa hiyo mtu akifanya utafiti, na hiyo ni mamlaka ambayo ipo kisheria na inajulikana, imefanya utafiti wake, imekuja na matokeo hayo kwa vigezo ambavyo wao wameviangalia.
Yeah. Ndio.
Kwa hivyo ukiwa na jambo lingine, sasa kwenye sayansi ya utafiti inakuambia unaweza ukaanzia kwenye hii tafiti yao, wewe ukatuletea majibu mengine ambayo unayo. Lakini siku zote numbers don't lie.
Ndio.
Sehemu kukiwa na namba ukiweka maneno inakuwa ni hivi tu, tunaamua tu kusherehesha. Lakini sehemu kukiwa na namba, ukitaka kupinga lete namba zingine.
Yeah.
Na hata ukisikia, kwani unavyosikia kwamba unaenda tunafanya zoezi kama sensa, ukaambiwa Tanzania tuko milioni 61, is it exactly?
Yeah.
Sio exactly ni milioni 61. Yuko mwingine wakati wanahesabiwa alikuwa kwenye kilevi, yuko mwingine wakati wanahesabiwa yuko shamba, yuko mwingine wakati wanahesabiwa yuko kwenye mtumbwi, yuko
Yuko shambani.
Yuko nje ya nchi.
yuko. Kwa hiyo wakati wote haya mambo ya utafiti na matokeo yake, mara nyingi yule anayetafiti na kutoa matokeo yeye ndo aliyopanga criteria zake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama una namna ya kupambana naye, ni wewe kuja na namba zingine, lakini sio kuja alafu hawa wakati wanatoa hiyo wala hawatoi kwa kuiangalia East Africa, wala hawatoi kwa kuiangalia Tanzania, wao wanatoa kwa kuiangalia wanatoa kwa kuiangalia dunia.
Okay. Okay.
Dunia.
Sasa sisi tumekata kipande chetu, tunaangalia hapa panapotufurahisha sisi.
Ndio.
Lakini ukienda huko Uingereza hawezi kuwa na huo mjadala wa na maana Manchester City amekuwa zaidi ya huyu hivi na hivi, huyu amekuwa mwingine anahoji Yanga inaweza kuwa juu kweli ya Chelsea, lakini kumbe hawa labda wao wamechukua tu ligi
Yeah.
moja wameipa alama sawa na ligi nyingine.
Ndio.
Mashindano ya bara wameapa alama sawa na mashindano ya bara lingine. Kwa sababu kama utataka kuangalia hivyo sio kweli. Klabu bingwa ya Afrika inaweza isiwe nzito kuliko hata kufananisha na conference ya kule wanakocheza kina West Ham.
Yeah. Yes.
Maana yake ukimchukua West Ham anaweza kufunga timu zote Afrika.
Yes.
Lakini Al Ahly ni bingwa wa bara. Kwa hiyo wao inawezekana wamechukulia bingwa wa bara ni alama kadhaa bila kujali bara lako.
Yes.
Kwa hivyo ni criteria walizozitoa wao, mimi binafsi nakubaliana nazo kwa sababu sina nafasi ya kufanya utafiti mwingine ili niwapinge.
Wao nadhani kwa nini haya mambo huwa yakitokea, mjadala huwa unazuka na watu wa awali. Maana kuna watu jana chai haipandi, supu haipandi, miogo haipandi, kila kitu hakipandi, yani mara baada ya kuona Yanga Afrika imeingia nafasi ya tatu Afrika.
Controversy unajua ikiwepo imesha kuwepo. Ukisikia watu wana yani wenyewe naturally kitu chochote cha mtu mmoja mtu mwingine akimfai kabisa.
Ndio.
Ni kama hata unavyoenda kwenye politics, ukienda kwenye imani za dini, ukiona watu hawaelewani kabisa. Maana yake hata unajua inaweza ikatengenezwa lami na wanaotawala Mtu anayekuwa kwenye mawazo kinzani anaweza tu akasema mbona rangi nyeusi haijakolea sana. Ni lami lakini imekamilika na inapitika. Akasema mbona rangi nyeusi haijakolea sana, lakini ni lami, kwa sababu ni natural, hauwezi hamwezi mkakubaliana.
Mbona haina viwango? Mbona rangi nyeusi? Ndio.
Mkikubaliana maana yake kiendelee hivyo hivyo.
Ndio.
Ama bwana utasikia, yani ni kila siku una mechi. Yeah, Simba na Yanga kila siku wana mechi.
Kwa hiyo so far wana mechi yao.
Wanaweza wakashindania mabasi, wanaweza wakashindania kepu. Kasema hii kepu yetu sisi ni nzuri zaidi kuliko hii.
Ndio.
Kila siku wao wana mechi.
Wana mechi yao nje.
Na haziwezi kuisha.
Hicho kwa
Ziko hivyo. Kwa sababu hata mtu akisema bana hii tutoe mfano labda jezi. Sema bana hii jezi ya Yanga mbaya, anasema mtu labda wa Simba.
shabiki ya Simba hiyo.
Sasa kwa mfano ikiwa nzuri utaivaa. Ikiwa ni nzuri utaivaa.
Kuivaa yenyewe uivai, lakini wanasema mbaya.
Sasa kwa hiyo ni tayari hii perception.
Imejengeka.
Wakati Simba naye anatajwa kwenye hizo takwimu juu, nayo ilikuwa ni, kwa hiyo hilo ni jambo la kwao wao, lenyewe liko nje ya hizi takwimu. Takwimu ziko pale na zimetolewa. Uzitaki sio swala la kupambana. Uzitaki lete zingine.
Safi sana.
Na.
Bana, huyu ni Kindamba Namlia, ofisa habari na mawasiliano wa kikosi cha Namungo Football Club. Hapa ananyoosha mambo. Utaki leta data zako. Utaki zilete za kwako.
Kabisa.
Sasa kuna wadau hapa wawili watatu wanasemaje? Nitaruhusu simu mbili au tatu kwa haraka haraka tukimbizane na time. Anasema Kadevi, wanaopinga hizo takwimu za Yanga ni wivu tu, kwa sababu wamepitwa. Wenye wivu wajinyonge. Sisi majayanti bwana tunafurahia. Anaitwa Mama Ndende kutokea Mwanza. Mwanza. Naomba nipokee simu moja hapa kwanza nisikie mdau anasemaje. Halo kwenye line.
Kaka Devi.
Ndio bwana, uko poa?
Niko poa, habari za leo?
Safi bwana. Wewe takwimu zimekufanya upige simu. Unaitwa nani, uko wapi?
Ninaitwa Julius Sana Chacha, napatikana hapa Kawe Soko Jipya.
Wapi hapo?
Kawe Soko Jipya.
Ah, Kawe. Okay bwana, unasemaje wewe?
Kusema kweli takwimu mimi nimevielewa. Sasa wao wanaokataa watuletee za kwao tuipate kuona tutofautishe na hizo.
Ndio. Okay.
Kipindi wamekaa wao walikuwa wanaonekana, tunaona kweli tulikubali sisi mashabiki wa Yanga. Kwa nini wao sisi wa kwetu wakatae?
Bwana wewe ulikubali ndugu yangu, ulikubali kiroho safi, kishingo safi au kishingo upande?
Ilikubali kipindi hicho Simba ilikuwa kwenye fomu. Sasa hivi sisha yumba, ndio maana imeshuka hata kwenye takwimu.
Kwa hiyo Simba sasa hivi wameyumba.
Wameyumba, bora hata angalau sijui tuseme Kagera huko.
Unanitafuta bwana wewe.
Wewe angalia mpira wenyewe Tanga hapo wameenda kwenye matuta, ndio wameamua, yani ndio kwanza wameshinda, lakini sasa hawajiamini.
Basi bwana.